Mzee Magoma aikumbusha timu ya Young African baada ya ushindi huo ambao umepatikana kuwa kwamba yeye ndiye bosi wa timu hiyo. Mimi ni Jivinga hapa katika Kipaza na nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa za michezo na burudani zilizo trend hapa sasa. Hadi mwisho. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa za michezo na burudani mpaka mwisho. Kama unavyojua kwamba Mzee Magoma alikuwa na kesi mahakamani na kesi yake iliweza kwenda kwa muda mrefu. Ilikuwa ameshtaki mmiliki GSM kwa kuweka vikao vingi ambavyo havihusishi wanachama kabisa, vinahusisha viongozi tu. Hivyo alikuwa anamaanisha kwamba hakuna transparency, na mwisho wa siku akashinda kesi hiyo na ikaweza kutoka tangazo la mahakama kwamba kwa sasa Young African ipo chini ya Mzee Magoma, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kama kesi imezimwa na mzee ameweza kutulia, lakini bado amerudi baada ya ushindi wa bao moja dhidi ya Simba Sports Club na kusema kwamba ushindi huo usiwe wa kuwasaulisha kwamba yeye ndiye bosi wa timu ya Young African. E bana we, noma sana. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo nilikuwa nayo hapa ndani ya Storyline TV kwa ajili ya kukupa. Mzee Magoma azua makubwa sana ambayo yamewasababisha watu kubaki midomo wazi. Bado anaendelea kung'ang'ania kwamba timu ya Young African ni timu yake. Noma sana. Mimi sign out. Ilikuwa ni yule yule boy Jivwenga hapa mbele ya Kipaza. Usiache ku subscribe, like na ku comment na ku put on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa za michezo na burudani every day every day kama ilivyokuwa kawaida.